Wamewafyeka, wakaacha wamewakata kabisa. Ayubu anasema even after kairima kandori irina, ama baada ya mti unapokatwa, basi ametuambia kuna matumaini ya kuchipuka tena. Kanisa mlozi vile mtachipuka, hakuna mtu atawazuilia. Ninasema hamtazuiliwa, ninasema hamtazuiliwa, ninasema hamtazuiliwa. Am I talking? If I'm talking, sema apostle, you are talking. If I'm talking nonsense, sema nonsense. Jipigie makofi mazuri mazuri. Yesu we, umenitoa mbali. Yesu we, Yesu we.
Yesu we, umenitoa mbali. Yesu we.
Jeremiah 1:19. Kupigana pasi si eti wameacha vita, watapigana na wewe, lakini andiko inasema hawatakuweza. Ninasema kupigana, watapigana na wewe, lakini nimekuja kusema hawataweza. Ninasema watapigana nawe na hawatakuweza. Maana nimekupea uwezo wa kufanya nini? Tuko Yeremia 1:10. Acha kishetani kidogo, unakimbia haraka. Tuko Yeremia 1:10. Nimekupa uwezo wa kufanya nini? Eh? Kung'oa, kubomoa. Eh, ndio hiyo, niangalilie. Ndio hiyo pastor anatuambia, eh?
Angalia,
Angalia, si
nimekuweka leo juu ya mataifa
nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kufanya nini?
na juu ya falme, ili kung'oa
To uproot, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga
Sasa baada ya kukamabega susu za kavalula kana makato niangamashusha lalaia, ile utakapomaliza kubomoa, kung'oa, kuharibu mavitu yao, baadaye utafanya nini? Tuko hapo tu mama. Ndipo tena
Tena neno la Bwana likanijia.
Sawa, tuendelea. Endelea tu. Nikisemaje?
Yeremia, waona nini?
Apostoli,
Nikasema,
hata hatujafika kwa mlozi. Simsaidie hapo. Tunaomba tu, nimekupa uwezo wa kubomoa, wa kung'oa, ili
angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
angalia, ndio nini ifanyike?
ili kung'oa
Sio ili kung'oa, number one to uproot, na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
Sasa ukitaka kumaliza hayo, ndiyo itatendeka namna gani sasa?
Ili kujenga.
Sasa ili kujenga tena, kuna maskani ilipandangwa na mashetani na mizimu. Na mimi nikuelezea, kuna warogi na waganga makashusha maneno, unaanza kuuliza wewe apostle, hii gospel yako unahubiri warogi na wahitaji warogi, wanaitangwa warogi. Sema warogi. Wale wananipiganga hawajasoma, hawajuangi Kiswahili na Kizungu. Bwana asifiwe sana. Anakuuliza, ninaona mfito wa mlozi, akaamba ni makamuti. Ninaona kamuti Kikamba. Hizi akili ya Kikamba. Anasema niona kamuti. Bwana asifiwe sana. Nikaona nisione, nikaona nataka kusoma huko, tusome tu.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Ninaona ufito wa mlozi.
Ndipo Bwana akaniambia,
Akaniambia, Apostle, hebu umeona vyema.
kwa maana nina
Si usome, wache kuruka vitu sasa nikiwadanganya.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema,
Aje? Umeona vyema.
kwa maana ninaliangalia neno langu Ili nilitimize.
Ili nilifanye nini? Ili nilitimize. Pigia Yesu.
Mamlaka kule walikuwa wamekata, pokea mamlaka ya kuchomoka tena. Ile kazi walikuambia utafanya, ukitoka hapa rudi ukafanye. Ile maofisi walikufungia ukitoka hapa. Niliambia washirika siku ingine, na ni kama hawaelewangi na kupokea hii neno. Ile milango uliendanga ukapata, ukabisha, ukaambiwa please will give you a call after 2 months, na leo miezi 2 ijawahi isha. Leo go and knock it again, it shall be opened unto thee in the name of Jesus. Ile malango watoto wako walifungwa, walifungiwa, nenda ukabishe, utafunguliwa tena. Simama kwa miguu yako. Maka.